Na hivyo hivyo na waasa vijana wangu wa Kiislamu, vijana wenzangu wa Kiislamu, ujanja ni kuswali, ujanja ni kuswali, ujanja ni kuswali. Pamoja na damu zenu za ujana, mnajidai na damu zenu za ujana, unataka wewe umalize ujana wako katika maasi, lakini pamoja na hivyo mimi siwezi kukuzuia, lakini na kuacha uache maasi, lakini vijana tusisahau kuswali. Kuswali ni kitu muhimu sana. Katika miji ambayo natembea, vijana wanaswali sana, vijana wa Kiislamu wanaswali sana, lakini vijana wetu wa Ujiji hamswali. Vijana wa Ujiji hamswali. Hivi nyie vijana wa Ujiji hamtembei mkawaona vijana wenzenu wanavyoswali? Mbona wagumu sana vijana wa Ujiji? Hivi hamuamini kama kuna kufa? Mnakuja tu vilioni, wala hamjui kama kifo ni hatari kubwa sana. Lakini mkuta kifo mtu ambaye aswali ni hatari kubwa sana. Alafu sasa jiulize, wewe uko Ujiji hapa, uko Ujiji hauswali. Hivi ukienda wewe Dar es Salaam utaswali kweli? Ukienda Nairobi tu hapa utaswali kweli? Ujiji tu huko hauswali. Alafu sasa unafika kule akhera, na wewe mbona kitabu chako cha swala mbona sikio? Ah, mimi nilikuwa Ujiji. Ulikuwa Ujiji? Walio nilikuwa niko busy. Busy Ujiji. Ujiji ulikuwa busy kwa wewe. Ulikuwa utamu wa shughuli Ujiji. Unaonyeshwa picha ya mtu ambaye yupo Marekani, New York. Muislamu yupo New York. Allahu Akbar, anaacha harakati anakimbia msikiti. Alafu unaulizwa, kati ya wewe uko Ujiji na huyu yupo New York, nani alikuwa na harakati zaidi? Wewe mwenyewe utatoa majibu. Ah, huyu wa New York alikuwa ana harakati. Bwana huyu ameswali, sasa wewe kuswali.
Kwa moto.
Utajilaumu bure. Hakuna lawama siku hiyo, utapigwa. Utapigwa sana. Na tena Mungu atampiga sana kijana wa Ujiji, kwa sababu katika miji yote ya Tanzania tunasema Ujiji ndio imebaki nyuma. Sasa kama mji ibaki nyuma na wewe uko katika mji uliobaki nyuma, alafu hauswali, alafu unakufa, unapigwa mkongoto akhera jahannam. Hasara kiasi gani hii? Tuswali vijana, tuswali. Tuhimizane kuswali. Hao vijana bodaboda hao. Vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji. Kila siku bajaji. Kila siku bodaboda. Kile. Una bodaboda kutwa mzima bodaboda, kutwa mzima bajaji. Allahu akbar hausemi, astaghfirullah hauleti istighfarullah, au salatu ala nabii hauleti salatu ala nabii. Kila siku ni bajaji. Bodaboda. Siku ya kufa tunakuingiza katika lahadi katika mwanadamu. Mungu wako nani? Bajaji. Mungu wako na bodaboda, unapigwa mkomoto. Kwa sababu ndio kitu kilichokuleta duniani. Lakini kama wewe uko dereva bajaji, dereva bodaboda, Allahu Akbar, unakuja bodaboda yako mpaka pale msikitini unaiacha. Raha sio raha. Dereva wa bajaji, Allahu Akbar, unakuja acha kwanza hela, unakuja mpaka msikitini unaipaki, unaenda kutawala, unaingia msikitini. Raha sio raha. Niye ole wenu kama ingekuwa sio serikali ingekuwa serikali ya kidini, basi mngepigwa sana, mngechapwa sana. Ni haki kupigwa bakora sana. Mtoto wa Kiislamu hamswali bwana. Sasa hukumu ya sio swali, hukumu ya sio swali, hukumu yake ni kunyongwa. Hukumu ya sio swali, hukumu yake ni kufanya nini? Kunyongwa. Tuna maiti wangapi Ujiji? Kama hukumu ya Muislamu haswali, hukumu yake ni kunyongwa. Ina maana watu nusu robo tatu nzima ya Uislamu Ujiji, ina maana ni maiti matupu, ni maiti.
Kweli.
Mtoto wa Kiislamu uswali bwana. Katika nyumba ni baba tu ndio anaswali na mama tu, lakini mtoto wa Kiislamu aswali. Hii hasara namna gani? Ndio maana serikali inatusahau. Tunapiga kelele sana, oh, serikali serikali, hatuswali.
Kama tukisimamisha swala, serikali italeta viwanda hapa, italeta umeme kwa haraka, lakini inaacha kuleta kwa sababu vijana wa Ujiji hawaswali. Bilahi Muhammad.
Wengi wetu wako Ujiji.
Sasa neno tena Mungu alete, ndio sasa kabisa kuswali. Tubadilike vijana wa Kiislamu, tubadilike vijana wa Ujiji, tubadilike. Ujanja wa kijana wa Kiislamu ni kuswali. Tunatoka katika kilio hichi, ujanja wa kijana wa Kiislamu kuswali.
Allahu Akbar.